Wasiwe na shaka.
Udugu Umara.
Yani wasiwe na shaka mashabiki wa Simba. Hii ni Mpenja TV, tujumuike kwa pamoja tuje kuisupport Simba yetu. Wasiwe na shaka. Simba ndo mkombozi wa taifa hili la Tanzania. Simba ndo mkombozi wa taifa la Tanzania kwa kupitia michuano ya CAF Confederation au klabu bingwa. Simba ndo mkombozi wa Tanzania. Wengine wanaiga, si umeelewa? Wengine wanaiga. Mpira uchezaji mdomoni. Mpira unachezwa uwanjani.
Kwani kuna timu inacheza mpira mdomo?
Mpira unachezwa mdomoni. Wakati wanapanga makundi ya klabu bingwa tulikuwa tunaona kwenye vyumba wamekaa wanashangilia, wamesema wamepanga kundi jepesi, sasa hivi wanashikamkia. Si umeelewa? Mpira siku zote ni mchezo wa wazi.
Kundi lao lilivyo ndio litafika mwisho vile vile.
Umeelewa? Mpira siku zote ni mchezo wa wazi. Tunawaambia Ally Kamwe, afu namwambia vile vile Ally Kamwe, ndugu sijui mdogo wangu sijui kaka hata simuelewi na umri gani. Mimi simuelewi sura yake ya kizee ya kijana ieleweke. Namwambia hivi, bwana sikiliza, kwamba mpira ukishafungwa kubali kuhojiwa na nini waandishi wa habari wasikie, watu wa ili wafanye nini. Mabouncer sio muda wao wakati wao ushafanya matokeo mpira ukichezwa mle uwanjani. Kazi yake msemaji wa klabu ni kuhojiwa, watu wasikilize ni kitu gani ambacho kimetokea, watu wao ndio wanamsikiliza yeye. Nini Ahmed Ally wakati Simba inafungwa anatoka nje anahojiwa na mashabiki na nini na waandishi tunasikia, lakini sasa hivi Ally Kamwe hahojiwi. Sasa maana yake nini? Sasa mimi nimejivisha kuwa msemaji wa Yanga African Modern Taarabu, wana nakshi nakshi. Simenielewa? Mimi ndo msemaji wa Yanga African Modern Taarabu wana nakshi nakshi.
Modern taarabu.
Simenielewa? Mimi ndo nimejivisha hilo na mashabiki wa Simba wamenivisha kwamba mimi kwa msemaji wa Yanga African Modern Taarabu. Na waelekeza kwamba hivi Simba Sports kama Simba Sports, sisi bado tutakuwa nguvu moja, kitu kimoja. Yale viongozi ambao mwanzo walikuwa wamebugi sasa hivi washakubali kwamba Simba sio kuleta wachezaji wa kuwajaribia. Simba level yake ni kama Real Madrid, Bayern Munich, timu kubwa za Ulaya, si umeelewa? Afrika tunasema Al Ahly, hatutaki wachezaji ambao kuwatesti kwenye Simba yetu. Simba anatakiwa walete wachezaji ambao wana kiwango cha juu, ambao wanaweza kuipambania nembo ya taifa, ya nembo ya Simba na bendera ya taifa ya Tanzania, si umeelewa? Kwa maana yake sisi mashabiki wa Simba tunatokea uwanjani, tumetokea uwanjani kwa sababu ya Simba yetu. Hilo swala halina kipingamizi kabisa. Mashabiki wa Simba tutakuja kuwasupport wachezaji wetu ili wafanye vizuri zaidi ya hapa. Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa mpira siku zote sio maneno, na tunawaambia maandazi hayapikwagi barabarani, maandazi yanapikwa nyumbani. Si umeelewa? Ukiona mtu yeyote anapika maandazi barabarani ujue hajielewi. Sasa Yanga wamebugi wao wenyewe, na hili tutawatafuna tu. Wameleta siasa za mpira, siasa za mpira kwenye mpira hazitakiwi. Usilete mchezaji ambaye ana miaka 42 akufikisha wewe finali, uongo. Clatous Chota Chama akiwa Simba na umri mdogo, sisi tumesha robo finali zaidi ya mara 4, si umeelewa? Leo hii ana miaka 42 akufikisha finali, huo ni uongo. Prince Mpumelelo Dube akiwa Azam hajawahi kushika nafasi ya pili au ya tatu ya ufungaji ya Tanzania, ligi ya Tanzania. Leo hii akufikisha kimataifa, akufikisha yetu finali, uongo. Huo ni uongo. Dube hajarogwa na kiwango chake ndio kile cha mpira ambacho anacheza sasa hivi. Patrick Israel Mwenda alituambia sisi tumtoe Shomari Kapombe ili acheze ayo yeye pale. Kitu ambacho hakieleweki. Mchezo wa mpira ulivyo. Ukivuka mstari wa katikati kwenda kule mbele unatakiwa utulivu. Utulivu hana wa kuweza kumweka Kapombe benchi. Kapombe ni mchezaji ambaye hata timu ya taifa amemrudisha. Juzi umeona moyo, umeona kazi yake. Timu ya taifa makocha kina Ahmed Morocco amemrudisha timu ya taifa kwa sababu anaona umuhimu wake mkubwa. Hakuna namba ya kama Kapombe na Shabalala Zimbwe Junior. Simenielewa? Ni kapteni ambaye amefunga goli hili goli litakuwa la msimu kama la Pape Ousmane Sakho. Hili goli alifunga juzi lile. Umeelewa? Goli la Shabalala. Ile goli la msimu hakuna goli kama lile. Wewe unaangalia mpira siku zote. Ulishafunga goli kama lile. Hakuna.
Yakifungwa mengine huko mbele.
Atafunga nani? Atakufunga nani sasa? Kwa watu umesikia, watu wasiwadanganye, engineer asiwadanganye watu.
Si wachezaji.
Sasa anawapiga hela Yanga. Mtapigwa sana hela kwa sababu Yanga imekodishwa. Sio watu hawajui Yanga imekodishwa. Sio engineer si mfanyakazi wa JSM. Katolewa yule nani? Sasa sisi imekodishwa Yanga.
Wanadaiwa chapuzi.
Kwa wao afu anaongea vitu ambavyo sio vya mpira.
Wanadaiwa bilioni 4 mishahara
Yaani ukiwa umesikia?
Lakini Yanga wanasema bado nafasi za kufuzu robo finali wanayo.
hawajatoa mwezi wa 10.
Nafasi gani watamfunga nani? Wakati tarehe 24 tukiwa pale na Ahmed Ally pale nini pale wanaita Midizini pale, siku ya hamasa tarehe 24 mwezi wa 9.
Mpenja TV, labda kundi lile ligeuke ndio tutacheza robo finali.
Umeelewa? Niliwaambia kabisa.
Lile kundi lao lilivyo
Labda ligeuke.
Wanasema wana mechi mbili nyumbani, wanamfunga MC Alger nyumbani, wanamfunga Mazembe nyumbani na Ibenge wanaenda kummaliza kule kule kwao.
ligeuke.
Asa mpira kama kwa kusema hiyo kufunga sasa hivi wako wanaongoza kundi. Yaani maneno walikuwa hayo wanayoongea sasa hivi ingekuwa kama ndio hivyo. Sasa hivi ingekuwa wanaongoza kundi. Unaona Ibenge anaongea? Sasa hivi anafanya kazi uwanjani. Na Ibenge kakuambia hivi, timu ambayo inamuumiza kichwa Tanzania, ambayo siku ikatokea tu atapata ushindi Tanzania ni Simba Sports. Ibenge mwenyewe anakuambia hivyo. Yaani inamuumiza sana. Kwa nini Simba Sports hajapata nafasi hata kuwafunga hata marai? Kama zaidi ya kudraw. Na tumecheza naye kule KMC mechi ya kirafiki, alishangilia sana, anakuambiaje? Nashangilia kama nimeshinda Tanzania. Si umeelewa? Na ile timu ilikuwa haijatimia bado. Wachezaji wengine walienda timu ya taifa. Kapata sare kule kashangilia. Ile ilikuwa mechi ya kirafiki tu.
Kaka akiwa AC Vita, Ibenge amekufa mara mbili kwenye uwanja huu.
Ibenge atakashakwambia kabisa. Anajua mwenyewe kilichotokea. Anajua mwenyewe kilichotokea hapo.
Amekufa mara kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa na AC Vita ya moto.
Na akiwa na AC Vita kali.
Vita AC Vita ya moto. Simba ungonga mwana. Kafa chuma 4 hapa. Kafa chuma 2-1 hapa.
Kwa hiyo wasituletee siasa mbele ya mpira, sio siasa bwana.
Ile Simba iliyoshindikana.
Mpira sajili wachezaji ambao wanaweza kupambana. Wako wapi?
Chama.
Sasa umri hautaki. Mpira akili inataka, umri hautaki.
Daktari ya ucho.
Yaani si umeona mwenyewe kazi shughuli imeisha. Aucho kwenye mpira, yani anacheza mpira ana miaka 22 ndani anacheza mpira. Sasa hivi ana miaka mingapi? Kama miaka 22 anacheza mpira. Miaka 22 yuko ndani ya mpira. Sasa hivi ana miaka mingapi? Afu wewe unatuambia hawezi hilo siasa.
Oh, Yanga hawezi kufika robo finali.
Hadi akifika robo finali, simesikia mimi naitwa Mustafa Likuti natoka Ukonga Mombasa, simeelewa.
Sio robo finali.
Akitoboa ili kundi Yanga. Iko mie Mpenja TV nishakuja paka kule ofisini kwenu kule Tabata, simeelewa. Mimi nitakuja kule, nitakuja kupa zawadi. Simeelewa.
Zawadi gani?
Nitakuja kupata 50,000 Yanga akitoboa ili kundi.
Sio robo finali.
Akifika robo finali.
Sio robo finali.
Akifika robo finali.
Achukue nafasi ya tatu, sio robo finali. Kwenye kundi akikaa nafasi ya tatu.
Yaani sio kwenda robo finali.
Sio kwenda robo finali.
Toke kule chini.
Atoke kule chini aje juu hapa mtoe Mazembe. Hiyo ndo nafasi yake pale alipo. Pale alipo ile ndo nafasi yake. Ile ndo nafasi yake pale, ataishia pale. Ataishia pale.
Kazi imeisha. Kazi imeisha, umesikia?
Ubaya, ubwela.
Ubaya ubwela.
Msemaji wa Yanga?
Udugu mara.
Mimi naitwa msemaji wa Yanga. Da Yanga African Modern Taarabu, msemaji wao ndio mimi nimeteuliwa. Kwa sababu Ally Kamwe imemshinda kazi ya usemaji kuisemea klabu yake. Ndio mimi msemaji wao nimeteuliwa na mashabiki wa Simba Sports, umeelewa? Kwa hiyo wasiwe na shaka, nitawasemea klabu yao kwa sababu msemaji hawana. Msemaji anaongea vitu ambavyo sio vya kimpira. Umeelewa? Sasa hivi anabadilika, mara anaomba Mungu. Sasa alisema acheze na malaika. Sasa mbona anaomba Mungu tena?
Umeona kauli hiyo? Hiyo kauli tutafuna.
Yeah, yani hii kauli tutawatafuna sana. Na tunawaambia kabisa, mpira hautakagi ujinga ujinga yale. Kama kawaida, umeelewa? Mpira unachezwa uwanjani mjomba. Wewe mpira unachezwa uwanjani. Sisi tunamsaidia Mama Samia, umeelewa?
Bwana neno, hebu
Sisi tunamsaidia Mama Samia kuitangaza Tanzania, umeelewa? Tunamsaidia Mama Samia kuitangaza Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo wasiwe na shaka. Naitwa Mustafa Likuti natokea Ukonga Mombasa. Mashabiki wa Simba tujitokeze kuisupport Simba yetu. Wala msiwe na shaka. Leo ushindi upo mkubwa tu. Wala msiwe na shaka, viongozi hawawezi kutuangusha kama msimu ulioisha. Umeelewa?
bwana kipaza chako.
Yes, karibu.
Vipi?
Namshukuru Mungu kwanza, niko salama kabisa.
Salama?
Ni mechi nzuri kwa upande wetu Simba, tunaweza kupata ushindi leo wa point 3 na goli kuanzia 2. Cha kwanza kabisa ni washukuru wachezaji waweza kujituma vizuri kwenye mazoezi, nimesikia na jinsi ambavyo hamasa walionayo na jinsi ambavyo tumeshauriwa sisi mashabiki kwenda kuisupport timu yetu sisi kama mchezaji namba 13 nasema nyuma ya goli. Mifumo ya CS Faction wanapenda pass fupi fupi za kasi kwenye dakika 30 za mwanzo kutafuta goli la mapema na kupumzika. Nimeona kwenye ligi mechi 10 walizocheza wamefungwa mechi 5. Wameshinda mechi 5, wamefungwa 2, wamesare 3, wameruhusu goli 6, wamefunga goli 13, wana mtaji wa goli 7, wana pointi 17, wako nafasi ya 6 kwenye ligi. Kwa maana yake CS Faction ile timu inaruhusu magoli kirahisi rahisi. Ni wepesi kuruhusu magoli na kufungwa. Nikiangalia kwenye kombe la shirikisho mechi 2 wamefungwa goli 4. Wakati wa kushambulia wanajisahau, wanasahau kurudi kuziba mianya kwenye system inaitwa low block.
Kwa pale pale ndo mtawafyatua.
Kwenye low block system wanajisahau, wanashindwa kukaba kuziba nafasi.
Bwana unaleta uchambuzi wewe bwana mchambuzi wewe bwana tia maneno, wewe ni shabiki vipi?
Twende kwa upande wa Simba sasa. Kwa upande wa Simba sasa, kwenye mfumo wetu,
Ushindi leo upo? Ushindi leo upo?
ushindi upo wa goli kuanzia 2 na point 3.
Mnashinda leo goli. Bwana mpira huu unadunda.
Mpira haudundi kwa Simba. Wewe njoo kwa Mkapa, Simba ilikuwa inataka pointi 3. Na tukishashinda leo ni matumaini kwamba sisi tunaenda kufanya nini? Tunaenda robo finali. Na tukishashinda leo tutakuwa tumewashusha mentality yao, ile momentum yao, satisfaction itakuwa imeshuka. Kwa hiyo tukirudi kwao, kama tutapata goli mapema tutawashusha moja kwa moja. Watakosa ile hamasa ya kucheza, ile morali. Mwisho wa siku tunaingia sisi robo finali Simba kirahisi sana.
Bwana shukrani sana.